Katika mwaka wa fedha wa 2022/2023 nimetoa jumla ya hati 1209 za ukaguzi. Kati ya hizo hati 222 zinahusu tawala za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa. Hati 215 zinahusu mashirika ya umma. Hati 475 zinahusu serikali kuu, ikihusisha hati 19 za vyama vya siasa na hati 299 zinahusu miradi ya maendeleo. Katika hati hizo, Mheshimiwa Rais, zinazoridhisha ni 1197, asilimia 99 na asilimia 99. Hati zenye shaka ni 9 sawa na asilimia 0.7. Hati mbaya ni 1 sawa na asilimia 0.1, na nitoa hati mbili za kushindwa kutoa maoni ambayo ni asilimia 0.2. Mheshimiwa Rais, kwa ujumla hati za ukaguzi wa hesabu zinaonyesha utayarishaji unaoridhisha wa hesabu unaozingatia kwa kiasi kikubwa taratibu na kanuni za uandaji wa hesabu. Hapa msisitizo ni kwamba utayarishaji wa hesabu unaendelea, unazingatia viwango vinavyotakiwa kimataifa. Hali ya utekelezaji wa mapendekezo ya siku za nyuma. Katika ripoti za ukaguzi wa hesabu za miaka iliyopita, nitoa mapendekezo kadhaa yanayokusudia kuimarisha usimamizi wa rasilimali za umma na kuboresha ukusanyaji wa mapato na kuongeza tija katika uendeshaji wa shughuli za serikali. Mheshimiwa Rais, natambua juhudi kubwa za serikali yako katika kufanyia kazi mapendekezo nayatoa kwenye ripoti zangu za ukaguzi. Hii ni pamoja na ofisi yako kutoa miongozo mbalimbali juu ya kushughulikia mapendekezo ya ripoti zangu. Hata hivyo, naendelea kuweka msisitizo kwamba mapendekezo haya yatekelezwe kwa ukamilifu ili kuhakikisha matumizi bora ya fedha na rasilimali zingine zinazotumika katika kutekeleza shughuli mbalimbali za serikali zinazolenga kuwaletea wananchi maendeleo. Mheshimiwa Rais, niende kwenye mwenendo wa deni la serikali. Mheshimiwa Rais, kufikia tarehe 30 Juni 2023, deni la serikali ilikuwa ni shilingi trilioni 82.25, sawa na ongezeko la asilimia 15 kutoka shilingi trilioni 71.31 kwa mwaka wa 2021/2022. Deni hilo linajumuisha deni la ndani la shilingi trilioni 28.92 na deni la nje la shilingi trilioni 53.32. Kipimo cha deni la serikali kinachotumia pato la taifa kinaonyesha kuwa deni hili ni himilivu. Hali kadhalika, uwiano wa kulipa madeni na uwezo na mauzo ya nje ni asilimia 12.7, chini kidogo ya kiwango cha ukomo cha asilimia 15, na uwiano wa malipo ya madeni na mapato ni asilimia 14.3, chini kidogo ya kiwango cha ukomo elekezi cha asilimia 18. Usimamizi wa mapato. Nianze mapato ya kodi. Ukaguzi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania umebaini makusanyo ya jumla shilingi trilioni 22.58 kwa mwaka wa fedha wa 2022/2023, sawa na ongezeko la asilimia 8 ikilinganishwa na makusanyo ya shilingi trilioni 20.94 kwa mwaka wa 2021/2022. Licha ya ongezeko hilo, makusanyo haya yalikuwa chini kwa shilingi trilioni 1.07, sawa na asilimia 4.5 ya makadirio. Pamoja na mafanikio hayo, ukaguzi wangu umebaini kuwa Mamlaka ya Mapato Tanzania inakabiliwa na changamoto katika udhibiti wa bidhaa zinazopita nchini kuelekea nchi jirani kutokana na upungufu wa ving'amuzi vya kielektroniki kwa maana e-sale. Upungufu huu unadhoofisha ufanisi katika kuhakikisha mizigo inayoenda nje ya nchi kupitia mipaka yetu. Aidha, nimebaini mapungufu mengine yanayochelewesha utoaji wa mizigo kama vile ving'amuzi kukosekana kwenye mfumo wa ECTS, kuwa na taarifa za ving'amuzi kwenye mfumo ambazo sio sahihi, pamoja na kutowiana kwa taarifa kati ya vifaa saidizi na vifaa vikuu kwenye mfumo. Mheshimiwa Rais, napendekeza serikali ifanye uchambuzi wa mara kwa mara wa upungufu wa ESIL na kupata ufumbuzi wake. Ukusanyaji mwingine wa mapato yasiyokuwa ya kodi. Mheshimiwa Rais, nilibaini kuwa mashirika 8 ya umma yalikusanya mapato ya shilingi bilioni 23.27 nje ya mfumo wa kielektroniki wa malipo ya serikali kwa maana GPG, kinyume na waraka wa hazina namba 3 wa mwaka wa 2017. Kushindwa kukusanya mapato kupitia GPG kunaweza kusababisha upotevu wa mapato na kufifisha juhudi za udhibiti na uwazi katika mapato ya serikali.